Yake. Mungu anasema hiyo roho ya mtu muovu hiyo mbinguni haipiti katika milango ya mbingu, peponi pia wakati wa hukumu sasa haiendi peponi, bimaana inakwenda motoni. Alafu anasema kuingia peponi hata yalija aljamalu fi sami alkhiyat, mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Angalia sindano ilivyo, kale katundu kale tunapitisha uzi kale. Allah ndiye ametoa mfano kwamba mtu huyo, mtu muovu aliyekufa kafiri, aliyekufa fajiri, kafiri na muovu, kuingia peponi ni sawa na kauzi kale kanakopita mule kwenye katundu ka sindano, ngamia apite humo. Inawezekana huyu? Itawezekana huyu kwenda peponi? Haitawezekana. Na Allah atunusuru tusiwe miongoni mwao. Tuseme tena amen. Baada ya kuwa sasa roho imerudishwa, roho mchafu inatoa harufu, haraka haraka ndio inarudishwa kaburini. Itakaporudishwa kaburini, yule mtu anakalishwa mwenye roho hiyo, anakalishwa na wale malaika wa adhabu. Baada ya kuwa amekalishwa, anaanza kupata adhabu. Jana tumeona mtu mwema namna gani sala itamsaidia, saumu itamsaidia, namna gani aliunga udugu, namna gani alifanya kheri fi sabilillah, sadaka, kujenga misikiti, kusimamia madarsi, kutoa sadaka mbalimbali, kufanya kazi za kheri, majirani akaishi nao vizuri, jamii, katika jamii akawa na muamala mzuri na jamii. Matendo yale yote yatamuhami. Mara wale mara munkar na nakir wanapokuja kichwani, ile swala inamsimamia, inasema hapa atutoe ruhusa huyu mja kuadhibiwa. Kadhalika mkononi wa kulia, mkono wa kushoto, na tuliona jana. Lakini huyu mtu kwa sababu ni kafiri na ni fajiri, na maana mtu muovu, hana vya kumtetea. Kwa hiyo huyu anapata adhabu ya kupigwa na malaika, vipigo kweli kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anakupiga, unakwenda chini dhiraa 70, unarudisha juu, unaadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Allah tunusuru, sema amen. Pia katika maswali ya Munkar wa Nakir, atakapouliza mani rabbuka, hawezi kujibu. Mtume sasa anasema fayaqulu ha ha ha, yani kila atakao anauliza wa man nabiyuka, na nabii wako, anasema fayaqulu ha ha, yani ha, ha, anasema ha, yani hajui aseme nini. Kwa hiyo maswali yenyewe atafeli. Baada ya kufeli yale maswali ya kaburini, basi atapata adhabu kubwa sana. Mtume sasa anasema kaburi lake litabanwa mpaka mbavu zake, ubavu wa huku utakwenda huku, ubavu wa huku na ubavu wa huku vitashikana. Na hichi kisa ni na mara nyingi sana nakitoa. Wakati tumeenda kwenye kongamano Zanzibar kule pale Fuoni, alisimama mtu mmoja akatoa kisa kwamba wakati walimzika mama mmoja pale live, anasema wakati wanamzika yule mama, ile wanamaliza kuweka manandani, kumweka katika manandani, wanafunika vile vijiti, weka leta mambo, leta nini, nyasi, wakafunika, wakaweka na udongo. Wakati wanamaliza ili watoke, anasema waliona ule mwanandani unajivuta kwenda kumbana yule maiti. Inna lillahi. Sasa anatoa kisa ambacho yeye alikuwa makaburini na aliona live. Baada ya kuona kile kisa, wamaliza kufunika, kufukia, alimuuliza mwanaye, mama vipi, alishije? Sema mama wetu aliishi na baba yetu, lakini yule baba yetu baada ya kufa, mama yetu aliacha ibada, aliacha mambo ya kheri, akaanza kuwa analeta wanaume mpaka nyumbani. Hapana, alifanya uzinzi mpaka analeta nyumbani. Sasa yule kwa sababu kitu aliona live mle kaburini, aliona amfanye star, amstiri tu ile maiti, hakusema chochote, lakini alijifunza kitu. Kwa hiyo watu waovu, Mtume sasa anasema kaburi litambana mpaka ubavu wa huku na ubavu wa huku ushikane. Kisha Mtume sasa anasema atavishwa mavazi ya motoni, yani manguo yako yale yatakuwa na moto, ya moto. Alafu pia utafunguliwa mlango wa jahannam. Jana tulisema dirisha la peponi na sehemu ya pepo mtu utaiona na mtu atahamasika kwamba kiyama, Rabbi aqimi saa, aqimi saa, simamisha kiyama mimi nikafaidike, si ndio? Kinyume hapa, Rabbi taqumu saa, la taqumu saa, e Mola wangu usisimamishe kiyama. Yani anatamani awe kaburini tu, lakini kaburini pia anapata mkongoto maisha yake yote. Mtume sasa anasema kuna nge humo, kuna majoka humo, likikupiga lile joka bana, Sumu yake anasema ikidondoka duniani hakuoti nyasi. Inna lillahi. Sasa lile unakuwa nalo miaka dahari. Kama leo kina Abu Jahali waliomeza vibaya wale makafiri, Abu Jahali, Abu Lahabi wameza vibaya wale, mpaka leo wana miaka 1000 na mkongoto mara ngapi mshapata.